Jina naitwa Maridadi Agustino Neto, ni muuzaji wa tai maarufu mkoani Iringa. Nataka kutoa elimu kidogo namna ya kuweza kufunga tai, lakini kabla sijaingia kwenye darasa tuzungumzie katika wavaaji wa tai. Tunaweza tukapata wavaaji wa tai labda 200 au 100 wanaovaa tai, watu wanaopenda kuvaa tai vizuri. Lakini hao wanaovaa tai watu 100 wanaoweza kufunga ni watu kama 10 tu. Kwa hiyo katika 100% wavaaji wa tai, 10% hao unaweza kuwapata ambao wanaojua kufunga tai. Sasa tunakutana na changamoto nyingi sana hasa kwa wavaaji wa tai. Na katika changamoto hizo ni kwamba labda mtu anaenda ofisini akiwa yuko tayari kuvaa tai, lakini anapojaribu kuangalia tai yake anakuta kwamba ile tai haijafanya nini? Haijafungwa kuwa tayari kwa kufanya nini? Kuvaliwa. Kwa hiyo anachokifanya yeye maana yake ni kutembea kutafuta msaada wa kufungiwa ule tai. Sasa anafika sehemu fulani anakuwa kama ni mtu anauliza uliza, bwana ndugu yangu vipi, unaweza kufunga tai? Mtu mwingine anaambia bwana hapana, mimi siwezi, labda naenda maeneo labda ya sehemu wanapouza tai. Kwa hiyo watu wa aina hiyo tumewapokea watu wengi sana wanaokuja kuomba msaada kusaidiwa kufungiwa tai. Kwa hiyo changamoto, yani mtu anatembea na tai mfukoni kwamba bwana naomba unisaidie kufunga tai. Kwa hiyo na vile vile maana yake kwamba namna ya kufunga tai sasa hivi imekuwa kama ni ajira kwenye upande wake. Maana yake ni nini? Kwamba mtu anakuja kwa yule, kwa upande wa sisi tunaofanya hizi shughuli za kuuza tai, maana yake mtu anaomba msaada, basi unakuta tai moja kufungiwa ni shilingi 500. Na habishi mtu ana pisi labda 50, 30, 20, 10 wanakuja kwa ajili ya kufungiwa tai. Sasa hizi ndo changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo kwa wavaaji wa tai, kwamba wanaovaa tai wengi sio wajuzi wa kufunga tai. Kwa hiyo ndio sosi kubwa sasa hivi iliyopo kubwa zaidi ni hivyo. Labda niingie labda moja kwa moja darasani sasa, twende kwenye upande wa darasa namna ya kuweza kufunga tai, labda inaweza kawasaidia watu kidogo wakapata uelewa namna ya kufunga tai. Maanake ni mtihani, lakini mtihani huu kwao kwa wavaaji wa tai unaonekana ni mkubwa sana, lakini kwa mzoefu wa tai kama nilivyokuwa mimi, maanake ni mtihani mdogo sana. Sasa naomba sasa niwaelekeze ili twende pamoja tusiachane. Tai yenyewe ndo kama hii hapa. Hii tai imeshonwa, kuna nje na ndani kama unavyoiona. Ina nje, maanake huku ndo ndani kwenye mshono. Kwa huku ambako hakuko ndani kwenye mshono, maanake ndo nje huku. Sasa unaishika hivi, mkono wa kushoto unakuwa juu na wa kulia unakuwa chini kama hivi. Lakini pamoja na hayo, maana yake kwamba inaotembea zaidi ni hii ambayo imeshuka zaidi chini, ni pana. Hii ndio inatembea kwenye mzunguko wa ufungaji wa tai. Ya upande wa kulia inatembea hii. Sasa ili uweze kupata standard ya tai yako kama hii ambayo mimi nimeivaa hii, naizungumzia hii ambayo kama upate level vizuri, maana yake lazima hii pana inaoshuka chini iwe ndefu na hii nyingine maana yake inatakiwa ya upande wa kushoto iwe fupi kama hivi nilivyoishika. Kwa hiyo hapo unachokifanya, hatua ya kwanza maana yake unaanza kuizungusha upande wa kulia kama hivi. Twende taratibu, ifuatilie hivi. Tunakuja tuiweke hivi. Maana yake ule mshono na mgongo maana yake kwamba imekaa hivi kama ile alama ya nembo ile ya ukimwi. Unaona ilivyokaa? Unaiweka ile tai kwa mfumo kama wa nembo ile ya ukimwi. Nafikiri tunaijua ile rangi nyekundu ile. Alafu badala hapa hii ya kulia ndio inayotembea. Unaingiza kwa awamu ya kwanza kati taratibu hapa. Unaingiza, unaitoa. Kama hivyo inashuka. Alafu unatengeneza vizuri sana hapa sambusa yako unaitengeneza. Mkono wa kushoto hauhami, uko pale pale kama ulivyo. Lakini una uwezo ukashika kwa hali tu ya kawaida, kwa vidole, kutumia vidole vitatu. Kidole gumba ukikiangalia maana yake kiko kati. Kiko kati hapa, kimeshika. Kwa hiyo na mimi ninachokifanya maana yake mkono wa kulia tu ndo ambao huwa natembea sehemu zote mbili. Na huu ndo ulimi baadaye utakao uvuta wa upande wa kulia kwangu. Huu uliopo mbele sasa ni ulimi, unaitwa ulimi, ambayo huu unakaa ndani ya mshono.
Kwa hiyo hapa sasa unatengeneza sambusa hivi, awamu ya kwanza kama hivi. Alafu hii ndefu inasogea kidogo upande kama kushoto hapo, kama hivi unapokuja naileta hivi kidogo hivi hivi. Hii bado inabaki hapa. Ya upande wa kushoto ni hii ambayo nimekuja kuishika kwa upande wa kulia sasa. Naingiza tena kwa awamu ya pili hapa katikati pale pale hivi hivi, nakuja natengeneza sambusa kama ilivyokuwa ya upande wa mwanzo. Hapo sasa ni hatua ya mwisho, tunaelekea hatua ya mwisho. Na hatua ya mwisho maana yake natoa mzunguko wa moja kwa moja kutoka upande ule wa kulia ilipokaa, inazungusha, nazungusha, nazungusha, nakuja kuingiza hapa kati. Umeona tai ilivyokuja? Maana yake imekuja kuingia hapa. Na hapo ukiangalia kwa kati hapa kama kuna nafasi nimeiacha. Ndani ya hiyo nafasi maana yake nitashika ile ile ya upande wa kulia, naingiza kati, alafu nakuja kumalizia kabisa hapa hapa moja kwa moja hapa. Hapa. Hapo zoezi la ufungaji wa tai nafikiri linaelekea mwishoni. Na hii ndio ile ambayo nilikuwa nasema kwamba inatakiwa ibaki kama ulimi ya upande wa kushoto, maana yake ni ile ile. Badala hapo zoezi letu nafikiri linaelekea mwishoni, unakuja unarekebisha vizuri, unarekebisha vizuri. Kwa hiyo hapo sasa itakuwa kuja kutembea, maana yake kwamba zoezi la ufungaji wa tai limekamilika, na hatua ya mwisho maana yake hii hapa itakuwa tayari kwa ajili ya kuvaliwa special. Hii unavuta ni tayari kwa ajili ya kuvaliwa. Ukija kuiangalia tai inakuwa tayari imeshakaa vizuri. Zoezi nafikiri limeshaishia hapo. Hapo sasa una uwezo ukaivaa tai yako tu vizuri, ukavuta, ukaivaa. Unaona kazi. Na ule mshono maana yake nilikuwa nauzungusha huko kwa ndani sasa. Unaiona hapo. Alafu kija kuiangalia hii nitaishusha. Nitakuja kuishusha hapa. Ile nyembamba ya upande wa kushoto ndio inaokaa ndani sasa. Na ile isiyokuwa na mshono maana yake kwamba inakuwa kwa nje kama hivi ilivyo. Kwa hiyo zoezi letu linakuwa limeishia hapo. Kwa watu wanaoingia kwa YouTube ya Simulizi za Mwanaupwa wanaweza kunitafuta kwa mawasiliano ya namba ya simu 07 18 78 49 89. Narudia, wanaweza kunitafuta kwa mawasiliano ya 0718 78 49 89 kwa msaada zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana, fuatilia vizuri, na kama utakuwa na kipengele chochote cha swali lolote, basi unaweza kauliza swali kupitia kwenye YouTube ya Mwanaupwa. Kwa hiyo utasaidiwa muda wowote na saa yoyote, ni masaa 24. Wewe ingia mara kwa mara ili ufuatilie masimulizi ya aina mbalimbali kupitia YouTube ya Mwanaupwa. Usikose kusubscribe YouTube ya Mwanaupwa. Asanteni sana.